Tuelekee katika kaunti ya Kirinyaga ambapo wazazi kutoka shule ya msingi ya Muslims kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia hatua ya Wizara ya Elimu kuinyima nafasi shule hiyo kusimamia shule ya JSS kwa mwaka wa pili mfululizo. Wakiashiria ghadhabu zao kwa serikali, wameitaka Wizara ya Elimu kutoa taarifa kamili ni kwa nini shule hiyo haijapewa kibali cha kusimamia masomo ya JSS. Wamedai kutumwa kilomita kadhaa kwa watoto wao kupata mafunzo ya JSS katika shule zilizoko mbali huku nafasi zikiwa chache. Kwa upande wao, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kirinyaga Lydia Mutegi amedai kuwa hawana habari zozote.
Hii shule ni ya kitambo, si ndio? Si ya saa hizi hii shule. Ati mtasema hakuna junior secondary, ni ya saa hii. Last time walisema hakuna classes, saa hizi kuna empty classes. Hizo empty classes wanataka ziende wapi? Alafu second, ukienda Lower Sagana unaambiwa classes zimejaa. Sisi tupeleke watoto wapi?
Mi ni mzazi wa hii shule tangu 87, na watoto tunalilia saa hii ni wa watoto wale tulizalia kwa hii shule na wanataka kusoma, na wazazi wenyewe wanasema hawataki kupeleka watoto wao mbali na pahali walisomea. Saa shule tunataka, hatuna junior, hatuna nini na classes ziko, lakini hatuna pati wana ruhusa ya kusomesa watoto.
Shule yetu haina junior, mwaka ujao hakukuwa na junior, saa hii hatuna. Tutafanya nini? Tunataka serikali iingilie kati tupe junior academy.
Watoto wana mahali ya kuenda. Tukipeleka Rwasagana wanasema kuna njaa, tukipeleka Kangate wanasema wataki watoto. Watoto tutapeleka wapi? Eh? Na kesho wanaitiwa mtihani, tutaenda wapi? Eh?
Kufuatia kiangazi kilicho